Mapema asubuhi, pilikapilika zinaendelea katika stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, wengi wakisafiri kuelekea maeneo mbalimbali. SUMATRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi, baada ya ukaguzi wanabaini baadhi ya abiria kupandishiwa nauli, kisha wakaanza kuwashikilia makondakta wa mabasi husika. Baadhi ya abiria waliozungumza na TBC wakaelezea adha ambayo imeanza kujitokeza katika kituo kikuu cha mabasi ya Ubungo kuhusu usafiri.
Mtusaidie kwa sababu mnakaa mbali na akina mama, tuna watoto, tunasafiri, kuna watu tunaenda kwenye misiba, tunakatoa 40,000. Kwa nini lakini na nyie mpo, mtusaidie sisi jamani.
Hali ya usafiri ni shida, magari yanasumbua, kila mtu ana nauli yake hapa. Ukiangalia kuna watu wamelipa 35, wengine wamelipa 30, wengine kila mtu ana nauli yake hapa.
Kwa kweli utaratibu wa sikukuu unakuwaga mbovu hapa Ubungo. Wametukatia tiketi tangu saa 11, wanatuambia tunaondoka saa 12:30. Mpaka saa hizi saa 12 na dakika saa 1 kasoro hii gari haijaondoka. Sasa.
Mwenyekiti wa bodi ya SUMATRA Dr. John Ndunguru akatoa onyo kwa wenye magari kuepuka kupandisha nauli, kwani watazuia mabasi yao kufanya safari.
Kwamba yako mabasi ambayo haistahili kuwa barabarani, nako tumeagiza wenzetu wayashughulikie, wayaondoe kuwepo barabarani, sababu yanahatarisha usalama. Swala la usalama, ndugu zangu, halina mjadala. Kuna mambo mawili tu nchini, usalama, hauna mjadala, hakuna mbadala.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Solomoni Mwangamilo anatoa rai kwa abiria wanaotaka kusafiri msimu huu wa sikukuu kukata tiketi mapema kwenye ofisi za mawakala kuepuka usumbufu.
Sasa ni vema tu mtu akafuata taratibu, akawaelekeza wananchi wakaenda kukata tiketi katika ofisi husika kuliko kufanya haya ambayo wanayafanya ya kupandisha nauli holela holela. Lakini swala la ukaguzi, tunafanya ukaguzi mzuri sana.
Msimu wa sikukuu tayari hapa Ubungo, watu ni wengi wanaokwenda katika mikoa mbalimbali. Wengine wanakwenda kwenye sherehe, wengine kwenye mambo kadha wa kadha, wengine wanakwenda kuhesabiwa. Lakini kikubwa ambacho kinaangaliwa hapa ni hali ya usalama. Mimi naitwa Godfrey Mbuya wa TBC.